Mashindano haya yanatarajiwa kuwavutia waendeshaji magari zaidi ya 20 akiwemo dereva maarufu Ian Duncan. Waandalizi wamesema kuwa mbio hizo zitaendeshwa kwenye umbali wa kilomita 994 kupitia maeneo ya Ndei, Mwakitau, Bura, Marivenyi, Choke, Lwalenyi miongoni mwa maeneo mengine. Mkurugenzi wa mashindano hayo Philip Kriazi amesema hafla hiyo itasaidia kuinua utalii wa kaunti ya Taita Taveta, huku akiwaomba wakazi kujitokeza kwa wingi kushabikia na kuunga mkono mashindano hayo.
Secondly, we want to try and build an equatorial school, rallying school within the county, where I'm hoping that we will attract international clients who want to learn how to drive on the safari and in the rallies of Kenya. It's a very unique country, and our roads are tremendously taxing and need a lot of precision driving, and also the mentality in which you use to drive in these rallies. We have to try and push that forward. So Anto is very completely in current situation and would know exactly what to say. I'm a little bit old-fashioned, so we would also bring in experts. So yeah, that's the idea. So, and then from there we want to build and try and have an enthusiastic rally community within Taita Taveta and within Kenya itself, and try and build a place that people can come, enjoy themselves, and be able to rally.
Nao maafisa wa usalama wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta wamewahakikishia waandalizi na wakazi kuwa usalama utaimarishwa kikamilifu ili kuhakikisha mashindano yanafanyika kwa utulivu. Mashindano haya yamedhaminiwa na kampuni ya makonge ya Taita Estate pamoja na hoteli ya kifahari ya Hildan.
Ferme 140, tourne corde.
Gabriel Mwakoma, Taita Taveta.